Lakini kuna jambo jingine ambalo sherehe hii ya Noeli inatufundisha, nayo inatufundisha thamani na hadhi ya utu wa mwanadamu. Kwa hiyo anapotokea mtu anamdhalilisha mwanadamu mwenzake kwa namna yoyote tu, ujue unadhalilisha nafsi iliyopewa hadhi na thamani kubwa sana na Mwenyezi Mungu. Unapomfanyia udhalilishaji binadamu mwenzako kwa namna yoyote na kwa sababu yoyote, ujue unadhalilisha kitu chenye thamani na hadhi kubwa mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Na mnajua unapoharibu au kudhalilisha kitu chenye thamani na hadhi kubwa, madhara yake ni nini? Unapoharibu au kudhalilisha kitu chenye thamani kubwa, malipo au adhabu yake ni kubwa. Unapodhalilisha sijui tumbili, sijui njiwa, adhabu na malipo yake sio sawasawa na kumdhalilisha mwanadamu mwenzako. Na mpo wanadamu hapa mliobobea katika kudhalilisha wanadamu wenzenu. Adhimisho hili liwafundishe thamani na hadhi ya mwanadamu. Na ndio maana kanisa limekuwa likitoa sauti kubwa kwa vitendo vya udhalilishaji. Limetoa sauti kubwa linavyopinga uumbaji ulioumbwa na Mwenyezi Mungu kwa thamani na hadhi kubwa, wanatokea binadamu wengine wanauchezea chezea. Leo nakuta mbaba kama mimi, kesho nanikuta nimekuwa mdada hivi. Nakuta kamrembo kazulizuli kama yule mwanakwaya, kesho naye dume. Unakuta dume mahili kama yule pale, kesho kageuzwa mke wa mtu. Huu ni udhalilishaji huu. Au unakuta kamrembo fulani hivi kazulizuli, kesho naye kameoa. Unamfanyaje huyo mke wako kwanza wewe? Hata bila huwa sielewagi, sijui anafanyana vipi. Unajua afadhali kwa wanaume huwa unapataga picha fulani hivi yule mwanamke anafanywa nini, lakini kwa wanawake ni hata kichwani sijui mnafanyaga vitu gani huko. Eti je, wanawake mnaoa wanawake wenzenu huwa mnafanya nini huko? Wala sitaki kujua, msije mkanifundisha. Lakini vile vile tunasherehekea leo mtoto amezaliwa. Huyu mtoto anayezaliwa akuteremka tu kutoka mbinguni, alizaliwa na mama, si ndio jamani? Mama Bikira Maria alimzaa, alimbeba tumboni miezi 9, na leo malaika wanashangilia kuzaliwa kwake. Tunapofanya sherehe ya Noeli, tuwalinde na kuwatetea binadamu wenzetu, hasa watoto wanyonge waliomo matumboni mwa mama zao. Tuwatetee na tuwalinde watoto waliomo tumboni mwa mama zao. Yesu alikubali kukaa katika tumbo la uzazi wa mama Bikira Maria kuonyesha thamani na hadhi ya kiumbe kilichomo ndani ya tumbo la uzazi la mama. Zimeibuka propaganda katika nyakati na miaka yetu hii ya watu kuto kuona thamani ya kiumbe kilichomo ndani ya tumbo la uzazi la mwanamke. Kama kilichopo ndani ya tumbo la uzazi la mwanamke hakina thamani, Yesu asingeingia kule. Mimi nawaambieni, ni kwa sababu ya thamani hiyo ya kiumbe ndani ya tumbo la mama ndiyo maana Yesu alianzia safari yake ya kuja ulimwenguni ndani ya tumbo la uzazi la mwanamke. Kwa hiyo nyinyi waamini na wanadamu wote mnaoendesha kampeni za kuua binadamu wenzetu, Wakiwa katika matumbo ya mama zao, mjue mnapambana na mpango ambao Mwenyezi Mungu aliuweka wa uumbaji wa mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wake na kukombolewa kwa ardhi ya ajabu zaidi, ambao Mungu anaanzisha uhai wake ndani ya tumbo la mwanamke, na wewe unaamua kupambana na mpango huo wa Mwenyezi Mungu.
Mahubiri yake yote yametusisitiza kugeuka kuwa wapya, na Kristo aliyezaliwa ni mleta amani. Ili tuwe na amani ya kweli, lazima tumfuate yeye, tuisikilize sauti ya Mungu, anataka tufanye nini. Tusipoisikiliza sauti ya Mungu, maana yake tutakuwa tunasikiliza sauti ya shetani.
Hali ya matendo ya kibinadamu aliyoyagusia ni ya muhimu sana, hasa katika zama za sasa ambapo teknolojia imekuwa zaidi na zaidi na matumizi mabaya ya teknolojia yamejitokeza, hasa kwa kitendo cha utoaji mimba kwa wakina dada zetu. Ni jambo jema ambapo amesisitiza kwamba hata Yesu Kristo pia alizaliwa kama sisi tulivyozaliwa na mwanamke. Kwa hiyo unaposhiriki kutoa swala la utoaji mimba ni kukufuru, kwa sababu ni kiumbe ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Maanake hata Mama Bikira Maria angetoa mimba tusingepata ukombozi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo matendo ya kibinadamu aliyoyazungumza leo yanatulenga sisi sote, na tunapaswa kuimarika vizuri na kuyaishi vizuri na kutetea uhai hasa wa watoto walioko matumboni mwa mama zao.